Kwanza kabisa nawapongeza sana waandalizi wa ligi hii ambao lengo lake kubwa ni kuleta burudani, lakini vile vile na kuibua vipaji. Lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo ni vyema wachezaji wote waamini kwamba ni mchezo wa kirafiki, na hivyo tucheze huku tukiamini kwamba sisi ni ndugu, badala ya kuwa ni mchezo wenye vurugu kama tumeona vurugu ambayo imetokea hapa. Lakini naamini mapungufu haya yatarekebishwa ili mchezo ujao unaokuja basi watu wacheze kwa amani na upendo. Lakini nimefurahi kuona mashindano yameendeshwa vizuri, vijana wana vipaji vikubwa, na hii ndio dhamira yangu hasa kuona tunaanza kuonyesha ligi kuanzia ligi ya chini kabisa, ngazi za chini kabisa mtaani mpaka kufika juu, ili tupate wachezaji wengi zaidi. Nitoe rai kwa vijana wengi wenye vipaji kuhakikisha kama mashindano mengi yanayokuja waweze kushiriki, ili mwisho wa siku tuweze kuibua vipaji vyao, kwa sababu tunao vijana wengi ambao tumeona wametokea hapo na wamefanya vizuri sana. Wako wakina Thomas Ulimwengu walitokea Dodoma hapa, wako wakina Yasin anacheza Yanga, kina Metacha, wote ni vijana wa kwetu hapa ambao walianza mashindano haya haya. Kwa hiyo na hasa pia vijana wengine wajitokeze, kwa sababu sasa hivi mchezo ni ajira. Michezo haibagui umri, na wazee pia wana nafasi kubwa ya kuweza kushiriki, na tunaamini huko tutakwenda mbeleni pia tutapata na mashindano ya wazee pia kwa ajili ya kuwachangamsha.
Majina naitwa Michael Hamisi, msemaji wa timu ya Waasi. Kweli matokeo ya leo mimi sijayapokea sawa sawa, kwa sababu refa kaharibu mchezo. Kuna faulo za wazi yani kabisa yani hazioni kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa imepangwa. Sisi kiukweli matokeo hayajatupendeza. Sisi cha kwanza tunashukuru Mungu, hata hiyo mshindi wa pili tumempata, lakini japo hatujafurahia sana. Sisi malengo yetu hayakuwa mshindi wa pili, sisi malengo yetu yalikuwa mshindi wa kwanza. Tumeyapokea na tunajipanga kwa mashindano mengine yatakayo.
Unawaambia nini waandaaji wenyewe katika
Tunaambia hivi waandae mashindano, watafute na watu ambao wanaweza wakasimamia mashindano, wasiwaokote okote watu wanakuja wanaharibu mechi, wanaharibu mashindano, mashindano yanakuwa hayana ladha.
Maana na uchezaji refa akachezesha tofauti na maana refa kuna timu ambayo ya wajenzi alikuwa anaibeba mno, yani hatujauelewa mchezo wao. Kwanza walikuwa wanafujo, yani wamekuja wamejipanga, sio kuja kimichezo, ila wamekuja
Wewe ni mpenzi wa timu gani?
Mimi ni shabiki na ni mpenzi wa timu ya Waasi. Kwa hiyo kwa mapendekezo yangu ningependa mechi ikiwezekana hata ikarudiwa tena Jumapili. Lakini hatujahusika nao. Naomba hata yeye mheshimiwa alikuwepo uwanjani, kaona mpira ulivyoenda, kaona kila kitu, kwa sababu mpira umechezeka haijatimia dakika 90. Alafu leo watu wanapewa ushindi, sio kitu kirahisi. Kwa hiyo ningependekeza mpira urudike tena Jumapili.
Mechi ilikuwa ngumu sana na so far ukiangalia mechi ya kwanza tulicheza nao Wasi wakatufunga magoli 3-0, na mechi ya kwanza tulikuwa tujajipanga vizuri kwa sababu wachezaji wetu wale ambao ni very important, wachezaji ambao ni key players hawakuwepo. Leo key players wamekuwepo. So far mechi ilikuwa ngumu sana sana sana, lakini tumetoka na ushindi wa magoli 2-1. Ni furaha kwetu watu wa Wajenzi. Lakini kibaya zaidi ni vurugu zilizotokea. Sijapenda kwa sababu mwisho wa siku football is all about fair play. Kiufundi ni kwamba kipindi cha kwanza tulicheza vibaya sana, tulishindwa kuutilize aina opportunities ambazo tulizipata, lakini kipindi cha pili watu wa technical staff walijaribu kuja na dimensions nyingine, na hasa kwenye eneo la katikati mwa uwanja mtu wetu ambaye alikuwa ana drive team alikuwa anacheza chini sana, ambaye ni Mchuno, lakini baadaye tulimwambia asogee juu kwa maana ya kwenda kucheza kwenye high pitch. Baada ya kwenda kucheza kwenye high pitch akafanikiwa ku create nafasi nyingi na tuka